Hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndio thamani ya mkataba wa M-Bet na Simba kwa miaka yote mitano. Na kama CEO alivyosema kwamba kuna incentives nyingi sana ambazo Simba atakuwa anapokea kutoka M-Bet. Kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na Simba kuanzia Simba Day ambayo ni tarehe 8. Tunatoka hapo tuna zile annual general meetings, kuna awards ambazo tutakuwa tunashirikiana nao, na hii yote ni kwa entice wachezaji wetu waweze kucheza, kwa sababu sisi kama M-Bet tunawasupport wao, na tukiona wao wanashinda ni faraja kwetu. Kwa kumalizia niseme tu kama Hamed alivyosema, Simba is the biggest sporting club in Tanzania. No doubt about that. Simba is among the top 10 clubs in Africa. No doubt about that. Why not partner na Simba? Why not partner na mtu ambaye unajua kabisa anakupeleka na wewe mbali? Kwa hiyo mnavyo fly, we fly together. Na hii ndege yetu sisi na Simba tumeitake off kuanzia leo, na umma utambue kabisa kwamba we are here to stay. Hiyo ni miaka mitano, lakini baada ya miaka mitano we will be here na hatuondoki. Kwanza ukiangalia rangi zetu zinashabiana. Why not? Eh? It's all about red and white. Au sio?